RJ, I go by the name DR7. Daudi Kilondo jina la kwenye ID, Talented Boy. Once again tunakutana ndani ya exclusive interview hapa Global TV Online. This time around nipo na jamaa hapa. Atakwenda kujitambulisha yeye ni nani na tutakwenda kumjua zaidi anafanya nini, anajihusisha na kitu gani.
Mi naitwa DaviMoo.
Nani?
DaviMoo.
DaviMoo.
Yeah.
Jina halisi ni nani?
Jina halisi naitwa Shukran Mohamed.
Ile DaviMoo limetokana na nini labda?
Ili DaviMoo ni jina la kisanii. Kwa hiyo lilitokana jinsi wabongo wanavyonifananisha na Davido. Ushaelewa?
Oh, yeah.
Kwa hiyo nikaongezea tu vitu vichache vichache nini, alafu kuweza kuweka hiyo nickname kama DaviMoo, lakini sio Davido.
Au wabongo wanakufananisha na Davido. Je, wewe kama wewe ukijiangalia, je, unahisi ni kweli unafanana naye?
Kwa mimi siwezi nikajua kwamba nafanana na Davido. Ushanisoma? Ila the way raia wanavyosema wanafananisha na Davido, basi inabidi uchukulie tu kwa sababu so dhambi wala so sidhani kama kuna kosa. Ila mimi sioni kama siwezi kujifananisha na Davido. Yeah.
E bana, mtazamaji wa Global TV, ukimwangalia jamaa, je, unapata ile taswira kweli ya Davido ama ni vipi? Sio? Umesema ni jina la kisanii, unafanya mziki, sio? Unafanya mziki wa aina gani?
Anafanya mziki Bongo Flava kama kawaida.
Bongo Flava. Una nyimbo zozote ambazo tayari umesha release ama una project gani hivi?
Mpaka sasa hivi nishatoa video tayari. Kuna video nishaitoa sasa hivi ipo YouTube. Ukicheki na ili uweze kutofautisha sasa kati ya mimi na Davido na namna gani Davido anaimba na mimi jinsi gani ninavyoimba, nenda YouTube, unaweza ukaicheki YouTube, inaitwa Nikatikie, ndio wimbo.
Davido anafanya Afropop. Je, wewe unafanya mahadhi gani ya mziki?
Nikishasema Bongo Flava maana yake mziki wote, inaweza ikawa Afro Pop, Zuku, vyote vile, hata kama Davido anavyopiga sawa.
Basically wewe kama wewe una base kwenye mziki wa design gani?
Basically nimebase kwenye mziki wa R&B. Yeah.
Okay. Ni mwanamuziki gani ambaye anakuinspire ama ndo huyo huyo Davido kwa sababu unafananishwa naye, umefanana naye?
In short ni wasanii wengi wanaoni-inspire, lakini kuwataja kwa majina inaweza ikawa ngumu kidogo kwa sababu ni wengi, ushaelewa? Akiwemo na Davido pia, ushaona, kwa sababu anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo anani-inspire kwa kiasi kubwa sana.
Kwenye muziki kuna changamoto nyingi sana. Umejipanga vipi kukabiliana nazo ili kuweza kufikia malengo ambayo wewe umejiwekea?
Ya changamoto ni kawaida na kila kitu ambacho ufike kwenye mafanikio lazima ukutane na changamoto. Kwa hiyo changamoto hazinitishi. Ushanisoma. Tapambana nazo kama wengine wanavyopambana nazo mpaka kuweza kufikisha muziki wao wanapopataka.
Katika kumbukumbu zangu nakumbuka kuna baadhi ya wasanii wa hapa Tanzania walikuwa wamefanana na wasanii wa nje na wakawa wanawasiliana nao. Kwa mfano tukimchukulia mfano kama kuna msanii alikuwa anajiita Snoop Lee, baadaye akabadilisha jina akajiita Sna Lee. Yule jamaa alikuja akawasiliana na Snoop Dogg Dogg, akawa na mawasiliano naye, bana kuna mbongo kunifanana naye hivi na hivi na hivi. Je, kwa upande wako umeshawahi kufanya mawasiliano na Davido kwamba kumjulisha bwana mimi ni Mtanzania, naishi Tanzania, ni mtu ambaye nafananishwa na wewe hivi?
Ya hata hivyo kwa sababu ilikuwa kama mwaka jana hivi kuna shindano moja hivi nilishiriki Star Lookalike, ushaona, ambayo iliandaliwa na Clouds Media Group. Baada ya pale nikawa mshindi kufananishwa na Davido. Kwa bahati mbaya nikaondoka kidogo hivi. Niliwahi wasiliana na Davido, ushanisoma. Katika kuwasiliana na Davido kupitia Twitter hivi, nilimpem akanijibu, ushaelewa. Sasa baada ya kunijibu hapo nikasema ngoja niende kwa watu ambao wanaweza kanisaidia kwenye media kama hizi Global TV ili niweze kupata namna gani tuweze kufanyaje kuweka mambo sawa. Kubwa ni kuwasiliana tu kama mwanamuziki mwenzangu, ushaelewa. Na hilo swala kwamba anafanana naye hata yeye mwenyewe anajua. Ushanisoma, kwa sababu ashaniambia, oh, okay, you look like me, it is good. Ushanisoma mpaka hapo. Kwa hiyo vyote hivyo fresh tu, nimewasiliana naye kama ndugu, alafu nimewasiliana naye kama mwanamuziki mwenzangu tu good. Ila Davido tayari ashanijibu. Kwa muda wote ule nini, visa inawezekaje, afu tukatembea ikaja nikaenda Niger. Collab kibao zinaweza zikaja kwa sababu mwenyewe ni msanii kama yeye alivyo msanii. Ushanisoma. Uwezo ninao. Kwa hiyo collab zinaweza zikaja muda sio mrefu. Anyway, cha msingi tuweze kuchukulia kama ni swala la kawaida mimi kufananishwa na Davido Ni kama blessing kutoka kwa Mungu tu, sio kwamba ni dhambi wala sio kwamba ni vibaya, kwa sababu naye ni Mwafrika kama mimi nilivyo Mwafrika. Na pia mashabiki au raia, mashabiki wa mziki mzuri wategemee vitu vingi kutoka kwangu. Mimi kama mimi DaviMoo na sio Davido. Ushaona? Na hapo naomba sana muweze kutofautisha kwa sababu wengi mmekuwa mkinichanganya. Mimi sio Davido ila ni DaviMoo. Shole $1 million. Semika waya waya. Tamitu wana cover maga. She say hola fresa. Live la vida loca. There for me here my lover. Ah, there you for there for me. For there, for there for hunger. Ah, for try for you. But you say for no get money. Hide your face, hide my face. Another my picking on my race. I love you, no me. Say if you say make I put your hand for fire. Fire, fire, burn. I go put one hand for fire on my list. Money for you, banana for you, Prada for you. 'Cause I'm in love with you.
Miti DR7 Daudi Kilondo jina la kwenye ID, Talented Boy nyuma ya kamera yupo MC Ulwe. Usisahau kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook tunapatikana kama Global TV Online, pia Twitter tunapatikana kama Global Habari. Pia usisahau kusubscribe kuwa wa kwanza kupata zile update zote tunazokuwa tukikuletea kupitia Global TV Online. Until next time. Bye bye.
Total Fiscal Solution ni wasambazaji na wauzaji wa mashine za EFD na risiti zake original Tanzania nzima. Tuna ofa ya punguzo la bei kwa mashine zetu za EFD aina ya Tremo S na Tremo M kutoka 590,000 mpaka 550,000. Pia kwa punguzo la annual maintenance contract kutoka 150,000 mpaka 120,000 inayojumuisha ETR mashine tu. Mashine zetu za Incotex zinapatikana kwa 590,000 tu, ambazo ni Incotex 181F na Incotex 133. Tunauza paper rolls original za TRA. Tuna electronic signature devices. Tuna printer yenye uwezo wa Bluetooth. Fika kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupigie kupitia namba 0755 22 59 70. Tupo kwa ajili yako.